Ya sifa, vazi ya sifa.
Hallelujah. Amen.
Kumbe hii matatizo yote hawa watu wote imesomwa Isaiah 60, nakumbuka imerudiwa tena Luka 4:18. Lakini sasa hii mambo yote imefuata hawa watu ni kwa sababu kwanza wako na vazi ambao wamevaa. Kumbe hiyo matatizo yote, wafungwa, wagonjwa, wale hawana habari njema, wale wamevunjika mioyo yao. Aya, kumbe hawa wote hata wale wako na mwaka mbaya, kwa sababu anasoma hapo, anasema ya kwamba niwapatie, nikuje kuwatangazia mwaka wa habari njema ama mwaka the year of favor. Kumbe hao watu wote wanatembea na habari mbaya, inaenda kumalizia pale, lazima wabadilishiwe vazi. Na kuombea ubadilishiwe vazi siku ya leo.
Je!
Naomba ubadilishiwe vazi siku ya leo.
Je!
Badilishiwe mavazi ya kiroho.
Je!
Sema amina.
Amina.
Yaani hiyo habari yote Yesu maandiko yanasema Isaiah 60 verse 1 to 3. Hiyo matatizo yote ni kwa sababu ya ile vazi hao watu wamevaa. Broken hearted, captive. Sababu wamevalishwa vazi ambayo inaonyeshana wamefungwa kiroho. Na maandiko ndio inasema, na ni Yesu alikuwa anasema, actually ni unabii katika Old Testament ambao it was fulfilled in New Testament.
Luka 4 mstari wa 18.
Ndio hiyo sasa.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
Inarudia the same. Roho wa Bwana ako juu yangu,
kwani ameniweka wakfu niwaletee masikini habari njema.
maana ameniweka wakfu. Waletee maskini. Kumbe hawa maskini wanatajwa hapa ni kivazi wamevalishwa.
Amenituma niwatangazie mateka uhuru wao,
Kumbe hawa mateka wanatajwa hapa ni kivazi wamevaa.
na vipofu watapata kuona tena.
Imeongea mambo ya Bartimayo, ilikuwa ni vazi walikuwa wamepewa. I don't know whether I'm talking to somebody by the way. Are you following or you are being followed?
Yes. I'm following.
Na vipofu watapata kuona. Kumbe Bartimayo hii kinguo ndio kilimzuia kuona.
Amenituma niwakomboe wanaoonewa
Kumbe na wao wale wanaonewa, kumbe ni kivazi wamepewa ya kuonewa. Wakitokea kwa anga tu watu wanawakataa, watu wanawakataa, watu hawawapendi, watu hawapendi kusimama. Kumbe ni kivazi umevalishwa. Aha.
na kutangaza mwaka wa neema.
Na kutangaza a year of favor. Kumbe wale watu ambao they don't operate with the favor ni kivazi wamevaa. Sema tutakitoa leo. Na ndio mwimbaji akasema tukitoa hata kiatu tutoe, hiyo kiatu tutoe.
Tutakitoa leo.
Sema hata hiyo kiatu ya matatizo natoa.
Hata hiyo kiatu ya matatizo natoa.
Yeah!
Haleluya.
Kumbe hao watu ambao wako na habari mbaya saa zote, they operate with bad news, not good news. Kumbe ni kivazi wamevaa. Aha.
Baada ya kusoma akafunga kile kitabu.
Aha. Sasa hiyo imekatia mahali, lakini Isaia inaenda full. Isaia inaenda full. Kumbuka Yesu hapo pia alikuwa anasoma kitabu cha Isaia. Oh, they understand Bible.
Understand Bible.
Hapo Yesu alikuwa, maandiko inasema alifungua chuo cha Isaya.
Amen.